Bachelor, sitaki tena kuwa bachelor, japo maisha ya kisela.
Msanii mkongwe wa Bongo Flava Squeezer ambaye hivi karibuni aliwathibitishia wengi kuwa muziki bado anauweza kwa kiwango cha juu kwa ngoma yake ya Bachelor sambamba na video safi, kwa sasa yupo katika hatua za mwisho za kufyatua mzigo mwingine mpya kwa ajili ya wapenzi wa muziki wake. Mzigo huu ambao ni ngoma mpya inayotarajiwa kutoka na kwenda kwa jina la Nakupendaga, na hapa Squeezer mwenyewe ana flow kuhusiana na mpango mzima.
Bwana, kuna mkono wangu mmoja nataka niuachie, nimefanya na Bob Junior, nimefanya na Chidi Benz, unaitwa Nakapendaga. Siwe nisiahidi exactly nikawa muongo sana, lakini ni very soon, very soon from now.
Hey, more you.
Msanii anayefanya poa sana katika tasnia ya muziki kutoka Nigeria, Bez, ambaye kwa sasa yupo jiji la Nairobi kwa ajili ya onyesho, ameweka wazi juu ya kazi yake mpya ambayo amerekodi na msanii mahiri wa Kenya Sarah Mitaru. Bez amesema kuwa alikutana na mtayarishaji muziki Blackman kutoka Kenya huko Lagos, na hapo ndipo alipopata nafasi ya kwanza kusikiliza kazi ya Sarah na kupenda kile ambacho anafanya, jambo lililopelekea yeye kusafiri hadi Nairobi kwa ajili ya kufanya naye kazi. Wimbo huu umerekodiwa huko Kenya pamoja na Nigeria, na wawili hao watafanya onyesho la pamoja huko jijini Nairobi.
Cold this evening with your extra cool. Isn't that so cool?
Mke wa mwanamuziki Oliver Mtukudzi amekanusha uvumi ulioibuka tena kuwa afya mume wake ipo katika hali tete na kuthibitisha kuwa mwanamuziki huyo yupo fiti kabisa na hana tatizo lolote. Mwanamama huyu anayefahamika kama Daisy amesema hayo katika sherehe iliyofanyika hivi karibuni huko Norton kama heshima msanii huyu kufikisha umri wa miaka 60. Chanzo cha uvumi kuwa Mtukudzi yupo mahututi ni Bwana Ishmael Mangwanya wa nchini Zimbabwe ambaye alijitaja kuwa yeye ni nabii ambaye hivi karibuni alikusanya watu mbalimbali kumwombea msanii huyu kwa madai kuwa pasipo maombi hayo watampoteza saa yoyote.
Mubawo chichamirimira chazokura.
I never needed you for judgment.
Mwanadada Nicole Scherzinger ambaye ni moja kati ya wasanii wanaounda kundi maarufu la muziki la Pussycat Dolls amekanusha tena kwa nguvu zote story kwa yeye pamoja na Chris Brown walipigana busu katika ukumbi mmoja starehe jana. Kama ulikuwa bado haujazidaka, ishi ni kwamba Chris na Nicole walikuwa katika klabu moja na walipigwa picha wakiwa wanafanya yao, picha ambazo kwa sasa zimesambaa kote mtandaoni, na E-Newz hapa inakupa nafasi ya kipekee kuziona na kutoa maoni yako. Kwa mujibu wa taarifa zilizovuma, wawili hao walikuwa katika mapozi ya kimalove, ila mwakilishi wa kundi la Pussycat naye pia tayari ameshazungumzia swala hili na kusema kuwa hazina ukweli wowote.
Hush, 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 hush. There is no other way. I get the final say because I don't want to.
Nipe macho nione, macho ehe, nipe macho nione, sawa sawa. Naitwa Christina Shusho, unaangalia E-Newz na EastAfricaTV. Burudani ni sehemu ya maisha. Bye.
Naam, sasa ni Hala 5 na tunaanza na mshikaji hapa, hajasema jina lake ila anasema Hala 5 love you all. Anatokelezea wa kwanza kabisa katika Hala 5 vizuri kabisa hii leo. Anashine pia poa namna hii. MG Nagawa yeye anasema hongera EATV. Huyu vile vile anaitwa Super D with his sister Cecilia, na wao wanawakilisha Hala kimtindo namna hiyo. Asante kwa picha poa sana, tafadhali endelea kututumia picha kali namna hii kwa ajili ya Hala 5 kupitia anwani yetu ya enews@eatv.tv. Vile vile video fupi ya tukio lolote la burudani kupitia anwani hii hii. Jina langu ni Margaret Richard. Endelea kutazama Tinga Kali namba 1 kwa vijana, na hapa cheki kideo chetu cha leo, ama sio?
Naitwa DJ Joe hapa in the house, na hapa washikaji zangu DJ Mansu, bila kusahau Mudi Majenereta. Tunatizama EastAfricaTV, hii news, burudani zaidi. Hala.
E-Newz imeletwa kwenu.